Wakati ziara ya mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Daktari Samia Suluhu Hassan akiwa tayari amewasili mkoani Mwanza, ambapo alianza katika wilaya ya Nyamagana kwa kuzungumza na wakazi wa Buhongwa, baadaye akaenda Misungwi, kisha akaelekea Sengerema. Akiwa Sengerema, mgombea ubunge wa jimbo la Buchosa Eric Shigongo alizungumza na vijana ambao ni asilimia 75 katika taifa hili kwamba haiwezekani kamwe eti mtu anayesema vibaya serikali aonekane shujaa. Yeye alizungumza hivi.
Nimalizie kwa jambo moja, niseme nisiseme, niwaambie nisiwaambie, atakayekasirika atanisamehe sana. Hatuwezi kuwa taifa la watu ambao mtu anayesema vibaya serikali anaonekana shujaa. Hatuwezi. Hatuwezi kuwa taifa la watu ambao pessimistic country, ambayo watu wanaangalia ubaya tu kwenye jambo, alafu anayesema ubaya shujaa. Mtu yoyote anayeongea uzuri anaonekana mtu mbaya, aidha anajipendekeza au anatafuta cheo. Vijana nisikilizeni, vijana nisikilizeni. Nyie ni asilimia 75 ya watu wote katika nchi hii. Nendeni kwenye mitandao mkatetee ukweli mazuri yaliyofanywa na serikali yetu. Hakuna asiyejua mambo yaliyofanywa. Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Mgombea, nikushukuru sana kunipa nafasi ya kuongea. Mungu wa mbinguni akubariki sana na kutakia kila la heri. Asante mama kwa kunisikiliza. CCM oye! Asanteni sana.
Huyo ndiyo Eric Shigongo, mgombea ubunge jimbo la Buchosa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM. Maoni yako ni yapi? Nione kwenye comment hapo chini, maoni yako itakuwa swadakta sana. Hii ni VOT Media, wakati wote sisi tumechangamka. Hamasa ni kuendelea kusubscribe katika YouTube channel ya kwetu. Subscribe, like, comment, share kwa ndugu jamaa na marafiki, ili siku zote wasiweze kupitwa na taarifa zote muhimu ambazo zinakuwa zinatoka kwetu.